Kukaribishe tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Gospel Flava, kipindi kinachotufanya tupige story mbili tatu na wanamuziki ndani ya studio. Bana, mtangazaji wako leo ni Mobilizer TZ ndani ya mjengo, ndo nangurumisha gurudumu kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Yes, leo bana nimekuja kitofauti sana mtazamaji ambao unatutazama kwa siku ya leo. Nimekuwa nikiona komenti nyingi sana kwa ajili ya waimbaji wanaokuja humu ndani studio. Na leo nimekuja kitofauti. Mtazamaji, nadhani unamtazama hapa madamu wetu Najua amekuja na vitu vingi sana yani ambavyo natamani kuvisikiliza. Najua upo hapo kwenye kidao chako, usiondoke kwa sababu tuna vitu vikali sana ambavyo tumekuja navyo. Madam Sharo,
Shalom, habari ya uzima.
nzuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu ni mwema, kikubwa pumzi tunapumua.
Ewa, mtazamaji anatamani kujua ni nani huyo hapa. Anatamani kujua jina.
Vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunaishi kifalme, Yesu alimaliza. Majina yangu naitwa Happy Sanga. Sitamani kumaliza nyimbo yote ili uendelee kukaa hapo.
Wow. Bana, mambo yamekaa vizuri sana ndani ya studio Anaitwa Happy Sanga, ni mwimbaji mkubwa sana ambaye tumekuwa tukiona kazi zake mbalimbali kwenye mitandao. Binafsi mimi mwenyewe nimefurahi sana baada ya kumfuatilia sana, kuangalia nyimbo zake, nikatamani kufanya interview naye kwa siku ya leo. Ndio maana unamuona kwenye studio upo nipo naye leo. Bana mtazamaji, najua kabisa natambua unatamani kujua vitu vingi sana kuhusu Happy Sanga. Najua unatamani sana kujua vitu vyake. Ni wengi sana ambao wamekuwa wakitazama kazi zako na wanauliza. Unajua mimi unapokuwa unaposti vitu nakuwa naangalia pale, kuna baadhi ya comment nikizisoma nasema basi sisi kama media tunamsaidia mtazamaji, umeona, tumsaidie mtazamaji ili yani ule muda wa kusema kwamba akutafute kuongea na wewe, basi aongee nawe kupitia media kama hapa mnavyoona. Yes, madam, tuambie leo umekuja na nini?
Mimi niseme leo kwanza nimekuandalia kuna nyimbo mpya niliachia ina wiki 3 sasa hivi, ni video nzuri. Si kwa sababu najisifia kwa sababu nimeimba mwenyewe, hapana. Lakini baada ya kuachia video hiyo, zile comment za watu na video zote za nyuma, hii imekuwa tofauti kwa ubora wa audio lakini na video pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hiyo nyimbo inaitwa Nitadumu. Kwa hiyo katika Zaburi ya 118 mstari wa 17 Biblia inasema sintakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Kristo. So katika kizazi hiki tunaona kuna vifo vingi sana vya watu. Unasikia mtu alilala usiku, asubuhi hajaamka, au sio alikuwa anafanya kitu fulani amekufa ghafla, na hiyo imewapelekea watu kuwa na hofu sana. Lakini kwa kuwakumbusha kupitia nyimbo na andiko, nikaila na hiyo nyimbo kwamba nitadumu milele.
Wow, alichokizungumza ni sahihi kabisa kwa sababu nimekuwa nikifuatilia nyimbo zake, na kama una stress, unatamani ku refresh mind, ukiingia pale kwenye channel yake ya YouTube ukasikiliza nyimbo zake utafurahi sana. Bana, nyimbo hiyo nimeiona kweli. Baada ya kuiona nikaipenda sana, nikasema hapana, itabidi nifanye interview na wewe. Mtazamaji anayekutazama anatamani kusikia kipindi cha kunyosha koo. Sisi humu ndani tunasema kunyosha koo, asikilize je wazungu wamo. Basi tupe kidogo.
Kwa kweli kwanza niwapongeze sana. Ukweli ni kwamba pamoja ni kwamba tunafanya zile ma playback, nyimbo yangu haikuwa live na hii TV kubwa kabisa ya MCC TV na mtangazaji Mobilizer. If kama hujui Kiingereza huwezi sema, lakini nyuma ya kamera kuna international pastor anaitwa Pastor Richard Yanga, kama hujui. So background au nyuma ya pazia kuna pastor mmoja ambaye ndiye manager, ndio kila kitu, director hiki kitu. Kwa hiyo mimi nimependa nimpongeze pastor wetu, nikupongeze pia na kanisa. Kuandaa live, waimbaji wengi wanakimbia sana. Kwa hiyo hata unayenitazama usifikiri kwamba naongea sana alafu sitaimba. Mimi naweza nikaimba mpaka kesho, pastor anajua na wewe unajua na wale wanaonitazama. I like to sing live.
Oh, wow.
Yeah, so na hapo nilianza mwanzo nikaimba nikajizuia tu. Kwa hiyo nataka nikuimbie kidogo nyimbo yetu Nitadumu. Adui wajapo ili waniangamize, kamwe hawataweza, maana ninaye Yesu mtetezi wangu, jemedari wangu, mpiganaji wangu na mwokozi wangu. Nitadumu milele milele milele, Nitaishi milele milele milele, ale nitadumu milele milele milele, nitaishi milele milele milele, nawe utadumu milele milele milele, utaishi milele milele milele. Sintakufa bali mimi nitaishi. Niyasimulie matendo yako Bwana, ulionitendea maishani mwangu Bwana, ulionitendea maishani mwangu ni makubwa. Hai hai
Wow. Yes, mtazamaji nadhani unatazama kila ambacho nilikuwa nimekwambia nimekuandalia kwa siku ya leo. Bana, madam kasema akiamua kuimba hapo anaweza akaimba mpaka kesho. Nitadumu.
milele milele milele.
Hey. Oh. Yes. Bana, hapa ni MCC TV, Mbeya City Church TV, ndo tuko na madam mdana anaitwa Happy Sanga na upiga mwingi sana. Yes, hiyo ndo kazi ambayo ameweza kuja nayo hapa studio. Twende tukaicheki then tutarudi.
Milele nyumbani mwako, uweponi mwako wewe Bwana wangu, Sintakufa bali mimi nitaishi, niyasimulie matendo yako Bwana, ulionitendea maishani mwangu Bwana, ulionitendea maishani mwangu ni makubwa, hai hai. Ulionitendea maishani mwangu ni makubwa, hai hai. Kama magonjwa umeniponya, kama ni njaa umenishibisha, kama mavazi umenivalisha, kama heshima umenipatia. Nitasimulia hey, mataifa yote hey, nitasimulia mataifa yote hey.
Wow, wimbo mzuri sana sana, amefanya vizuri sana. Madam, hongera sana.
Mungu mwema kwa kweli. Biblia inasema tutakuwa tukijidanganya kuwa ni sisi, lakini ni Mungu anatubeba. Kwa hiyo neema ya Mungu inatubeba, inabeba makoo pia, maana vita na changamoto ni nyingi. Na pia niwashukuru kwa sababu wanaojua kuimba Mbeya ni wengi, Tanzania ni wengi, lakini wai mkasema Happy Sanga. Kwa hiyo ni wema wa Mungu tu, vile tunaimba, vile tunaamka, tunapumua, tunakuja kwenye hiki kipindi, ni Mungu tu.
Bana, Happy Sanga ni mwimbaji mzuri sana na ninafurahi. Madam, nakumbuka kuna kipindi uliwahi kufika hapa madhabahu ya Mbeya City Church. Uliwahi kufika, kwa bahati mbaya sikio sikuwepo mimi. Nilikuwa nimesafiri. Ila baada ya kurudi akanambia bwana alikuja mwimbaji fulani anaitwa fulani. Nikasema sasa baada ya kuniambia vile ikabidi nianze kukufuatilia. Nifuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia, nikakuta kumbe madam ana kitu kikali. Basi niambie kwa siku ile umefika hapa Mbeya City Church TV ulijisikiaje?
Mimi niseme baada ya kufika hapa, kwanza kilichonibariki, popote mtu unaenda, isiwe tu kanisani, hata kwenye nyumba ya mtu, kikuta mwenye nyumba ametabasamu, amekufurahia, unapata amani ya kukaa hilo eneo. Lakini endapo utafika sehemu unakuta wenyeji wako yani kama hawakuwa tayari kupokea, utajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi nilipendezewa sana, japo ni miaka imepita na eneo hili. Kwanza mchungaji nimpongeze. Na wakati nikizungumzia mchungaji, nyuma kuna mama mchungaji. Kwa hiyo mchungaji ni mtu ambaye mkarimu kwanza. Cha kwanza unafika tu ile smile ya mchungaji inakufanya yani ukaimba vizuri. So mtu unakuwa unajiuliza hapa nimejileta au vipi? Yaani mpaka mtu na step zinapotea, lakini kwa ile smile ya mchungaji. Na sisi sio siku hiyo tu, mpaka leo. Kwa hiyo niseme ni mchungaji ambaye ni mkarimu, anapenda waimbaji, na si tu smile ya kupatia tu smile uende ukaote moto. No.
Kwa hiyo ni mchungaji ambaye pia ni mtoaji. Kwa mimi mbali na kuja nilikuwa nikiona akisaidia wachungaji kuwapa vitu, mixers, nini, vitu vingi sana. Lakini hata mimi nilipokuja kwa hii madhabahu sikutoka kama nilivyo. Haina maana kwamba tunaenda kwenye madhabahu tutumike tupate vitu. Lakini Biblia inasema kama mkinitumikia, Mungu aliye mbinguni atawaheshimu. Na Mungu anatuheshimuje? Ndio kama wakina Pastor Yanga.
Wow, that's good. Bana MCCTV tunakaribisheni waimbaji wote. Natamani mnamtazama hapa Happy Sanga. Amekuja hapa studio, tunapiga naye story mbili tatu kuhusu muziki. Bana madam, kazi yako ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Vipi? Ni changamoto gani ulizipata, yani ulikumbana nazo wakati unaitengeneza hiyo kazi? Maana ni kazi nzuri sana.
Mimi niseme changamoto ilikuwa ni kubwa, ilifika mahali ilitaka nikate tamaa ile ku give up. Kwa sababu nyimbo ni sawa nimeimba kitambo, na hii nyimbo mimi nilikuwa naichukulia kawaida sana. Kama ulivyosema hiki ni kipindi cha Gospel Flavor. Na changamoto ya uimbaji huu kama nyimbo yangu ni Gospel Flavor. Kwa hiyo kumetokea upinzani mwingi, tukiimba style za hivyo tunaonekana kama tumetoka kwenye line.
Yaani kabla hujafika, kabla hujaenda mbali, hapo hapo nilipatamani sana. Sikiliza madam. Bana, hilo ni swala ambalo limekuwa ni gumzo sana kwangu, nimekuwa nikikutana nalo. Watu wanapiga kelele sana, sema wewe unatuambia gospel flavor. Gospel flavor ni mziki gani? Ningesema bwana, da, kumuelekeza mtu, ndio maana mpaka tunakuwa na maproducer humu ndani, waelezee ili mtu aelewe. Uzuri umekuja mle mle, hebu mwambie. Maana mimi nikisema gospel flavor mtazamaji, inakuwa ni ngumu sana mtu kumuelekeza sema sasa hii ni mziki ya kiuni, si mziki ya nini? Hapana, labda tu waelekeze gospel flavor ni mziki wa aina gani?
Mimi niseme kutokana na mimi kwanza siimbi kwa sababu tu ya uzoefu au kwa sababu nina sauti, no. So mimi kile nakifanya kwa ujuzi. Yaani Biblia yenyewe imesema imbeni kwa roho na kwa akili. So tu ujae roho bila akili, without knowledge ya kwamba kuhusu mziki itakuwa ni sawa na hakuna kitu. Kwa hiyo sasa mimi nimejifunza mziki kwa sehemu hata kugusagusa keyboard, drums na gitaa kwa mbali. Kwa hiyo najua, lakini pia tukiangalia yani chanzo cha mziki ulitoka wapi? Yaani unavobishana hoja kwamba huu mziki labda ni wa kishetani au wa Mungu, tafuta chanzo ulianzia wapi? Chanzo cha mziki ulianzia mbinguni na sio hapa duniani. Na mwanzilishi wa mziki alikuwa nani kwa hicho kitengo? Au waziri wa mziki mbinguni alikuwa nani? Alikuwa Lucifer ambaye anaitwa Shetani
Bana, waziri wa muziki alikuwa ni nani? Mr. Kiongea.
kwa huko mbinguni. Kwa hiyo Mungu alitoa vitengo mbalimbali. Ndio maana tunaona kuna malaika Gabriel. Yaani kila malaika alimpa kitengo chake. Kwa hiyo tukimuona Shetani alikuwa ni malaika tofauti na sasa hivi ameasi, amekuwa ni mbaya. Kwa hiyo mziki ulianza kule, miziki yote ilianzia huko. Baada ya kuasi Shetani amekuja amebadilisha. Kwa sababu